Diamond ameona video ya Sijalewa.
Kwa hiyo asione na wapambe kibao anamtumia, kama yeye hataki kuona wapambe watamtumia tu. Unajua kuna vitu vingine unaweza kujifungia chumbani usiangalie chochote sebuleni.
Bigi katumiwa.
Chap kwa haraka. Alipokuwa na wapambe.
Kichupa hicho cha dogo.
Ah, jamaa anachawa.
Dogo kaachia.
Bana hebu angalia mkatili wako anachokifanya. Sasa maneno kama haya hapendagi.
Kwa hiyo huenda B Level Bar ameshamtumia video ya Harmonize Big.
Ah, Baba Levo uzuri wake ameshakwambia kwamba hana beef na Harmonize. Harmonize ni mshikaji wake na ile siku ameokota, au sio bana? Kwa hiyo mimi naamini kabisa atamtumia tu bosi wake bana, mwangalie dogo huyu Alichokifanya.
alichofanya. Kaachia.
Hata kama alikuwa hataki. Ataoneshwa tu.
Diamond anaweza katoa comment ipi kwenye hii video ya Sijalewa ya Harmonize?
Ameshakwambia yeye anajifungaga data, aendelee kujifunga data hivyo hivyo. Lakini wenzake wanamfungua data. Hey, akijifunga wenzake wanamfungua. Oya hiyo.
Kuna siku Diamond alikohoa kama Harmonize, alikohoa Mlimani City pale Diamond kama Harmonize.
Kwa hiyo nasikohoe.
Sema kwamba kuna wasanii wanakohoa tu kwenye nyimbo.
Nimekuambia habari ya mjini ni Harmonize. Harmonize kama maji ya kunywa. Sawa bana. Lazima unywe. Iwe mvua, iwe jua. Kwenye daladala, kwenye pamtoni. Uwe kwenye ndege, uwe wapi, utakunywa maji tu. Ndio ni huyo ni Harmonize. Harmonize unajua anachowashika mashabiki ni kitu kimoja. Harmonize sio msanii mwenye skendo. Harmonize sio msanii wa hovyo. Harmonize sio msanii mwenye matusi. Harmonize sio msanii wa kuwa busy na watu, kuwadisi watu, labda kuwazungumzia watu, labda yuko kitu hakipo. Harmonize yuko busy na mziki, iko ndo kitu ambacho watu wanakipenda. Ndio maana kila siku mafans wa Harmonize wanataka kila siku Harmonize atoe ngoma, kwa sababu wanaamini Harmonize hana kitu kingine, hana sababu nyingine, lazima kuwapa furaha na Vitamin Music mashabiki wake. Iko ndo anachokitaka yeye na mashabiki wanakifahamu. Yes.
Kuna wengine ambao bado wanabisha kwamba Diamond hajaona hii video, labda manager Dingano na lipi la kuambia?
Labda amelala mvua hizi, akiamka ataonyesha. Nimekwambia yule kama maji, si ataenda kuoga tu. Akienda sebuleni ataangalia, akiingia kwenye gari lazima atasikia. Yaani huwezi kumkwepa Harmonize hata siku hii.
Ngoja kwanza, Diamond hawezi kufanyaje?
Hawezi kumkwepa Harmo sehemu yoyote. Kwa sababu Harmo ndo kila sehemu ya masikio ya watu ndo alipo yeye. Sawa. Ngoma imetoka leo sijui saa 3, sijui saa 3 asubuhi kitu kama hicho au saa 2. Au sio bana? Sijui umeelewa? Akaenda sebuleni kula, si hotelini kule, ataona tu, na uwezi kumwambia mwenye hoteli toa hiyo, unamwambiaje atoe? Kwa hiyo itabidi iende ile nyimbo, kama una hasira kweli, fumba macho huku unakula. Nyimbo ikiisha fumbua. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hata Harmonize vile vile, si ndio bana? Nyimbo za Diamond anazisikiliza, anaziangalia, yaani kitu ambacho huwezi kumkwepa Diamond. Si ndio bana Harmonize? Na hata Harmonize Diamond hawezi kumkwepa. Yaani hawa wasanii watatu hawakwepani. Yaani Alikiba hawezi kumkwepa Diamond, Diamond hawezi kumkwepa Alikiba, Alikiba hawezi kumkwepa Harmonize, Harmonize hawezi kumkwepa Alikiba, Alikiba hawezi kumkwepa Harmonize na Harmonize hawezi kumkwepa Diamond. Hawa watu hawakwepeki. Hata uwe kwenye gari, uwe chooni, unaenda kwa rafiki yako PTV, ukienda kwake utaikuta, au sio bana? Ukienda kwa kila sehemu utaikuta. Kwa aina jinsi, ila kuna wasanii unaweza kuwakwepa nyimbo zao. Ndio hao wengine wao chwala. Wanaimba makopo muziki, sawa? Hao unaweza kukopa nyimbo zao, uka next mbele ukaendelea na maisha. Kwa sababu umsikii mara kwa mara, lakini amo sijalewa. Ka maredioni kwa kutwa mara 50, radio moja. Ziko channel ngapi hapa mjini? Media za online zote kila siku ni Harmonize. Ni nini kinachoendelea? Wewe utamkwepa wewe? Media yake yenyewe uchafuniko Harmonize.
Sijalewa.
Wewe unatamasiana na sijalewa. Single again nimemwacha mtu salama. Wamekwepa, mwisho wa siku umetengua miguu ya watu yote. Imefika duniani huko.
Chali.
Sasa hivi sijalewa. Imeingia hadi kwenye spika zao hadi ndani huko. Huwezi kuikwepa. Sawa? Juzi sio mipiga pale kina Baba Levo.
Kwa hiyo Diamond akiingia kwenye gari anakutana na sijalewa.
Nani?
Diamond.
Sio kwenye gari tu, nimekuambia chumbani aliko lala, kwenye gari si mbali huko. Aliko lala. Kama hajawasha TV atawashiwa tu na mfanyakazi ili aone tu kinachotokea, kinachoendelea huko duniani. Babu vipi? Mbona unajifunga data? Kwenye gari mbona mbali mpaka akawashe leo? Ndani umeme uzimwi huo. Umeme ukizimika generator inajitibu ti, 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 au sio bana? Lazima hani nani sijalewa muangalie. Mpaka nasema hani mpaka nani nimekasirika na swala la walimu kufukuzwa kupigwa chini hapa. Alafu mtu anawatetea tena akija nitawapa milioni 10, milioni 10 mwalimu utamwambia nini? Wewe waombe samahani, warudishwe kwenye vitengo vyao. Milioni 10 ya nini?
Mambo ni mazito. Unaambiwa kwamba sijalewa ya mwanamuziki Harmonize tu. Unaambiwa kwamba sijalewa ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy imeshamfikia Diamond Big Platinum, au sio? Ndio maana tupo hapa na meneja Dingano Anatema cheche zake, au sio? Kwa hiyo mambo ni mengi na muda ni mchache. Labda hii video ya Sijalewa inaweza ikashindana na video ipi ya Diamond?
Sisi hatushindani na huyo mtu.
Ngoja kwanza.
Sisi tunashindana na lugha sasa hivi.
Ngoja kwanza.
Bado usimtajie huyo mtu.
Video moja ya Sijalewa. Video ya Sijalewa.
Ni video 10 za huyo msanii wako.
Video ya Sijalewa ya Harmonize ni sawasawa na video ngapi za Diamond?
Video 5 za huyo msanii wako. 5 za huyo msanii wako unamtaja hapa.
Sijalewa moja sawa sana.
Single Again tu imevuruga kila kitu. Tunaona imemfanya hata kuimba simba sasa hivi muziki. Wewe toka Single Again na nyimbo kuimba.
Unawaambiaje watu ambao bado wanakutukana meneja Dingano kwa yale mambo ambayo unaongea?
Nasema hivi, sawa bana. Single Again toka ilivyotoka, umeshamwona kuna mtu yoyote amepiga ngoma kali kama ile? Toka Single Again itoke. Kuna nyimbo gani hapa katikati imetoka hapa ambayo imevuruga kama Single Again? Mbona unajifunga dato wewe? Baada ya Single Again Sijalewa. Sawa? Sasa usitaki kuniwekea bato na hao watu wako unaowataka wewe. Hapa nazungumzia nyimbo ya Single Again na pamoja na Sijalewa. Sawa bana? Hao watu wako ni vijimbo vijimbo vyao chwale, ili mradi tu apige piga na kiki zao za bilioni 4, mimi sitaki kujua.
Harmonize afanye jambo gani kubwa pale Kenya? Afanye jambo gani kubwa Kenya Harmonize?
Mimi naamini Harmonize atafanya kitu kikubwa sana Kenya. Sawa, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili. Alafu hili swala safari ni swala lake yeye. Ni swala kwake yeye.
Show yake mwenyewe.
Sio kwamba leo nimealikwa sijui nini, sijui nini, sijui nini. Hili jambo la kwake yeye. Subiri uone.
Hajaalikwa hapa.
Mimi sitaki kuongea vitu vingi. Wewe subiri uone. Sawa, yeye ninachokijua mimi Harmonize atafanya kitu ambacho kama Burna Boy anavyovifanyaga huko sehemu anazofanyaga.
Kwa hiyo kumbe kuna wasanii wengine wanaalikwa eh?
Of course. Waenda kwa mabonanza.
Wasanii wengine wanaenda kwenye mabonanza.
Kwani mbona sana si hapa mabonanza kwani hawapo si wanapanda? Kwani mabonanza amekuwa nini hasa mabonanza hayo? Nini maana yake? Sema mabonanza? Makonsert au sio bana? Ndio anavyoitwa hivyo hivyo. Sawa? Yaani ukisema labda tua ndo hayo mabonanza, makonsert ndo hayo hayo, au sio bana? Ukisema sijui show ndo hizo za mabonanza, au sio bana? Sasa mabonanza mengine watu wanaandaa wanaume, wewe unaandaa unaitwa bana, njoo perform kidogo na uonekane hapa. Sawa. Sasa Harmonize safari hii anaenda kufanya jambo la kwake yeye.
Kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Harmonize anaenda kuimba Sijalewa pale Kenya kwa mara ya kwanza.
Na Sijalewa imepokelewa vizuri tu Kenya. Hata challenge zake nimeziona za Wakenya wengi sana.
Kenya wamefanya challenge nyingi sana Sijalewa.
Wengi sana. Ah, tena oya. Wao ndio walifikisha hela nyingi sana challenge wapi TikTok wa Kenya. Kwenye Single Again. Ndio hawa hawa wanakuja kuifikisha Sijalewa. Wakenya wewe, Wakenya wanajua kucheza challenge baba. Unajua zile? Alafu unajua wana maono. Kwanza na vishepo vishepo fulani ya meza, alafu zile vikauli vikauli vyao wazungu vinawatoa mate vile. Kwa hiyo kidogo kibang bang kidogo nini ile, watu hao wanaondoka zao. Kwa hiyo Harmonize Kenya atafanya kitu kikubwa sana, atafanya kitu zaidi ya kikubwa. Tutegemee mambo mazuri. Yes, vitu kama tumuombe Mungu tuampe pumzi mpaka usiku, mambo yaende sawa, amke salama, utakuja kuniambia.
Mpaka usiku wa manane.
Maana ile show mpaka asubuhi.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.